KUMBATO inahuzunisha, inasikitisha, inanitisha. Niliyempenda hakuthamini upendo wangu, alinidharau na kuninyanyasa na kunitusi. Hakutambua haya mapenzi ni kama gazeti, leo nasoma, kesho zamu ya mwenzio. Leo nasoma, kesho zamu ya mwenzio. Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi? Mapenzi yananiliza. Oh KUMBATO, oh KUMBATO, oh KUMBATO, KUMBATO kizunguzungu. Oh KUMBATO, oh KUMBATO, oh KUMBATO, KUMBATO mduara.
Madam, labda usichokijua ni hichi. Mimi si kwamba sina hisia, la hasha. Mimi nina hisia kama wanaume wengine. Tena mimi ni mwanaume ambaye nimepelekwa jando lile la kiasili. Nafahamu kila kitu anachohitaji mwanamke. Ila hapo zamani mimi nilishawahi kupenda. Tena nilipenda kupitiliza. Lakini nikaja kujikuta nikasema sintopenda tena. Kwa sababu niliyempenda mimi kwa dhati alimpenda mwingine. Na huyo mwingine alimpenda mwingine zaidi kuliko yule niliyompenda. Kwa hiyo mapenzi yakaenda yakanitesa. Madam, wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena ni mrembo. Una kila sifa ya kuwa mwanamke bora.
Baba, sirudi tena. Baba, sirudi tena. Sirudi tena baba, nisamehe. Baba. Baba.
Nini? Nini? Nataka simu yangu. Simu yangu iko wapi?
Baba, sirudi tena.
Nasema simu yangu iko wapi?
Sirudi tena.
Simu ya kwanza umechukua nimekusamehe. Simu ya pili umechukua nimekusamehe. Na hii ya tatu pia nakusamehe.
Baba, nisamehe.
Kwa hiyo
Ila ni hisia zangu tu, hazihitaji kuwa na mahusiano kwa sasa. Lakini pia madam, mimi naona muda huu kwangu sio sahihi wa kuyaingilia hayo mapenzi. Labda tu kukusaidia. Subiri muda wangu ukifika na kuyaanzia hayo mahusiano nitafanya. Ila kwa sasa bado sijafika, bado sijaamua kufanya mapenzi madam.
Sawa. Basi nakuomba jioni ya leo njoo nyumbani kwangu. Angalau tu uridhishe moyo wangu, ule japo chakula changu hata kidogo.
Sawa, nitajitahidi kwa sababu siwezi kukataa chakula. Ila madam, tambua wewe ni mrembo, tena ni mrembo wa kimataifa, na ipo siku njozi zako zitakamilika. Nakutakia jioni njema.
na simu pia urudi.
Baba, nisamehe, sirudi tena.
Simu sasa sikia. Kelele, kelele. Nisikilize. Leo ni mwendo wa fimbo tu. Si ndio? Wewe uko na mwendo wa WhatsApp.
Baba, nisamehe.
Huu nao ni mwendo nini? Kaka. Nenda kaya.
Nisamehe baba.
Inauma eh. Kwa simu yangu haiumi. Bwege wewe. Tarudi tu.
Oh KUMBATO, oh KUMBATO, oh KUMBATO, KUMBATO kizunguzungu. Oh KUMBATO, oh KUMBATO, oh KUMBATO, KUMBATO mduara.
Mbona uniamkii?
Ah, nilikuwa nishazoea kusalimia Kiingereza shuleni. Shikamoo.
Marahaba. Mu ilikuwaje? Mbona nakuja shule nakuta suspension? Kilikukuta nini au ilikuwaje kuwaje mpaka mnafikia kule?
Ah, yaani kwa kifupi mwalimu, mimi nafikiri unajua hali jinsi gani alivyo. Ah, mimi hali amenikosea.
Kwa hiyo mimi nilitumia fursa hiyo kama kumuonya akiwa kama mwanafunzi mwenzangu au ndo rafiki yangu pale shuleni. Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu la kumuonya kwa kitendo alichonikosea. Mimi sikupendezewa nacho. Lakini ndo mwalimu ameamua kuniandikia hivyo, basi haina jinsi, sina jinsi ya kufanya.
Lakini Mu, sheria ya shule inajulikana kwamba mwanafunzi mwenzio anapokukosea haupaswi kumwadhibu. Mpeleke kwa mwalimu wa nidhamu, yeye mwenyewe ndo atamwadhibu. Kwa nini wewe ulichukua nani sheria mkononi?
Yaani mwalimu, unajua laiti shule ingekuwa inazungumzia Ali kanifanyia nini mimi, nafikiri hata wewe ungekuwa unanielewa. Lakini kinachozungumziwa mimi nimemfanyia nini Ali. Mimi Ali amenikosea. Ali mimi nilimpa barua yangu aipeleke kwa Lilian. Ile barua ni ya mahusiano. Lakini yeye kaacha kumpelekea Lilian, akaanza kuisambaza shule nzima, wote wajue kama mimi namuhitaji Lilian. Ilikuwa ina haja gani yeye akiwa kama rafiki yangu na mimi nimemwamini awe kama mjumbe katika jambo hili? Ilikuwa ina maana gani yeye kuchukua barua yangu kwenda kuisambaza kwa watu?
Hivi Mu, unajua kwamba hapo nyinyi mlikosea
Lilian, mambo?
Poa, mzima?
Safi. Uko poa?
Niko poa, si wewe?
Safi. Piga story basi kidogo. Ah, Lilian, safari za wapi?
Nimetoka hapo kupiga pasi.
Oh. Ila jana hujatokea kabisa.
Ni kweli sijatokea na nilitamani sana nitokee. Vipi shule ilikuwaje?
Ah. Yaani jana sio poa. Mbilingi mbilingi yani hatari. Eh? Huku na kule. Issue ni kupanga madawati. Walikuwa pakaliki. Nimerudi home nipo hoi taabani.
Du. Sawa. Mimi nilitamani sana kuja, lakini si unajua masuala ya Mungu yananikosesha kabisa amani.
Ni kweli. Huwezi kuja shule kwa sababu ni swala la aibu.
au wewe ulikosea? Kuna sheria gani inayoruhusu mahusiano ya mwanafunzi baina ya mwanafunzi shuleni?
Mwalimu, mimi siwezi kudharau somo la mwalimu wowote. Mimi nafikiri uandishi wa barua tumefundishwa shuleni na hata mahusiano mwalimu. Shuleni wanafundisha jinsi gani ya kujua mwanamke anayekupenda na mwanaume anayekupenda. Ni jinsi gani ya kujua mwanamke yupo kwenye matamanio au mwanaume yupo kwenye matamanio. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya hivi kama practical tu ili ijulikane jinsi gani mimi ninavyomuhitaji Lilian. Alafu kitu kingine mwalimu, mimi sikuwa na muapproach Lilian tuwe wapenzi hapa shuleni. Mimi nilikuwa naweka malengo yetu ya baadaye. Mwalimu, mimi nilikuwa sitaki kusahau somo la Kiswahili na misamiati yake. Kama kimfano, kijua ndo hiki, usipouanika utautwanga mbichi. Na wanasema chelewa chelewa utamkuta mwali si wako. Na ndio maana mwalimu, mimi nikaona swala hili nilifanye mapema ili baadaye lije kuniletea manufaa.
Lakini Mu, haya masuala sisi kila siku tunafanya kazi ya kuambieni. Mnapokuwa shule ni bora mkifocus na elimu na sio huo ujinga mnaouendekeza nyinyi. Alafu Mu, ukija kuangalia katika darasa lenu, wewe ndo tunayekutegemea, wewe ndo unayewabeba wenzio. Vipi leo unafanya ujinga?
Mimi mwalimu nilikuwa sifahamu kama nafanya ujinga. Na nyinyi mkiwa kama walimu mlikuwa bado mna nafasi ya kunielekeza kama nakosea. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja mwalimu. Naomba ulisimamie hili jambo ili nirudi shuleni.
Aya, okay sawa. Nitakusaidia. Lakini huu ujinga wenu msije mkaurudia tena. Mkirudia tena ili swala nitalibebelea mwenyewe. Nitajua na
Mimi nashukuru mwalimu.
La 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 la.
Na huwezi pia kuangalia walimu usoni. Lakini Lilian, ninachokushauri ni bora ungeachana na hayo mambo kwa sasa, ukaangalia mitihani tuliokuwa nayo mbele. Ila vipi kuhusu Mwalimu Katunzi?
Yaani kuhusu huyo Saa Katunzi ndo anazidi kunichanganya. Natamani leo kesho awe wangu.
Lilian, Lilian, achana na hayo mambo kwa sasa. Subiri tumalize kwanza mitihani, kisha utaendelea na hilo jambo lako.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nahisi itakuwa umerogwa,
Hapana, hizi ni hisia zangu kutoka moyoni.
kwa sababu hapo mwanzo hukuwa hivyo kabisa.
Hapana, hizi ni hisia zangu kutoka moyoni.
Sawa, ila achana nazo kwa kipindi hiki kifupi tulichonacho, kikiisha tutakuja kuendelea.
Nitajitahidi.
Oh kumbato, oh kumbato, oh kumbato, kumbato kizunguzungu. Oh kumbato, oh kumbato, oh kumbato, kumbato mduara.
Mwizi.
We. Ukupata maelekezo nyumbani kwenu, si ndio?
Usisogee, usisogee. Usisogee, usisogee.
Mwizi.
Ukupata taarifa zangu nyumbani?
Nitakuchomoa tumbo. Wewe usisogee.
Iko kisu cha kike tu pale.
Usisogee, nitakumwaga tumbo.
Sikiliza, ni kisu.
Wewe. Wewe. Wewe usisogee. Wewe.
Mwizi.
Wewe usisogee.
Jomba mwizi.
Wewe.
Karibu. Karibu.
Madam, kumbe upo huku?
Lilian, vipi bwana?
Safi, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Au basi nitakuja siku nyingine.
Ah, hebu njoo kwanza hapa. Kulikuwa na shida gani kwani?
Nilikuwa na shida na Saa Katunzi.
Aha. Saa Katunzi bwana tangia jana arudi, yani hajisikii vizuri. Kwa amepumzika ndani amelala. Na mimi nikaona sio vyema, nikaona bora nije kulala naye hapa. Nikatoka nyumbani kwangu nikaja kulala naye kwa siku ya jana. Kwa unaweza kuniambia chochote ulichotaka kumwambia? Nitamfikishia.
Hamna madam, nitakuja siku nyingine.
Ah, hicho unachoficha nini? Hebu njoo lete kwa watu. Hem, tuone. Nini ulichoficha?
Hii ni kadi nimemletea.
La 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 la.
Kwa sisi wengine hatufai kuletewa hizi kazi.
Hamna madam, mimi sikujua kama upo hapa, ila na wewe nitakuletea.
La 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 la.
Lilian, haya masuala mnayoyaendekeza sio mazuri. Ni bora mkifocus na elimu kuliko mnavyoendekeza mapenzi. Afu tambua wewe ni binti mdogo sana. Mapenzi tuachie sisi watu wazima, na nyinyi subirini muda wenu ukifika mtayafanya.
Sawa madam.
Oh, la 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 la. Kwa nini mapenzi? Kwa nini mapenzi?
Kwa nini mapenzi yananiliza? Oh kumbato, oh kumbato, oh.
Njoo! Njoo! Njoo!
Njonjo e, njonjo e.
Njonjo mama.
Njonjo e. Njonjo e, njonjo e. Njonjo e. Njonjo e, njonjo e. Njonjo e. Njonjo e, njonjo e.
Njonjo mama.
Njonjo e. Njonjo e, njonjo e. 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 Njonjo e. Oh kumbato, oh kumbato, oh kumbato, kumbato kizunguzungu. Oh kumbato, oh kumbato, oh kumbato, kumbato mduara. Upendo tosha nilimwonyesha machoni mwake nilipomwambia.